Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, tukiipa kisogo taarifa hiyo, na sasa tuangazie habari nyingine ambayo kiukweli huko mitandaoni kumewaka.
Mhm.
Ni juu ya sakata la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema.
Mm. Mm.
Huyu si mwingine ni Tundu Lissu.
Mm.
Yeye amefikishwa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa kosa la uhaini na kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mhm. Lakini Lissu alikamatwa jana Aprili 9, 2025 wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo yeye alikuwa anafanya mkutano wa hadhara na kusafiri, yani alivyokamatwa amesafirishwa hadi jijini Dar es Salaam, ambapo leo imesikilizwa kesi yako hapa jijini na mahakama ya Kisutu.
Ndiyo. Na katika sakata hilo huko mitandaoni, sawa, huko aisee, kikweli hiki ni kitabu kilichoandikwa, siwezi nikakisoma chote na kusomea tu kama aya moja itatosha.
Mhm. Mm.
Anasema haya sasa, ratiba yetu ya kutamba, kubembea na no reforms no election ishavurugwa. Mahakama ishafunga kibwebwe, imeingia kati, inatamba na sera ya no reforms no election.
Mm.
Hii ratiba itakuwa ni ya polisi Songea na DA na TISS.
Mm.
Sasa mahakama imesema haiwezi kusubiri hadi ipangwe kwenye ratiba. It's fine. Makala naye huko Somanga anacheza no reforms no elections. Kwa hiyo unaweza kaona hapa namna ambavyo mchezo ulivyo.
Mm. Na ndo sakata kubwa ambalo linamkabili Tundu Lissu.
Bado mambo ni magumu. Lakini huyu mwingine anasema Bimdashi, mbona tulisha sahau hizi mambo za vizimbani, kunjua roho, kuna maisha baada ya ufalme. Niishie hapo. Huyo anaitwa Alido underscore. Anasema huyo anaitwa mwandishi underscore WA underscore CV anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kaamua kummegea kidogo kamstari kutoka kwenye maandiko matakatifu.
Mm.
Huyo anaitwa Vincent underscore Malinzi 10 anasema Mungu ni mwema, utatoka kamanda.
Mm. Mm.
Lakini huyu mwingine anasema utashinda na hili hakika. Lakini huyu anasema IM underscore Mnyigane anasema akirudi tena kitambi kimeisha. Huyu anaitwa Eddie Fredisani anasema alafu mwamba anakuja anashinda. Anamzungumzia Yesu hapo. Lakini huyu anaitwa Jaf.et13 anasema Mungu wa mbinguni atafanya njia katika jina la Yesu, Tundu Lissu atatoka. Okay. Lakini huyu mwingine anaitwa Mahundi 316 anasema uzuri duniani tunapita tu, hata uwe nani iko. Anasema iliko angalia pua lazima iende, Mungu atakulipa Lissu. Anasema lakini nane unapata asante. Huyu anaitwa Salim Sports WTZ anasema kwa nini iliitwa Lumande? Sasa hapo akitoka huko atakuja kutuambia kwamba kwa nini iliitwa Lumande.
Mm.
Hayo ni maoni ya huko mitandaoni, msikilizaji wa Radio Sauti FM, kila ambacho kimetokea huko kinachomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tundu Lissu ambaye kafikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Lakini pia tukisalia katika taarifa hiyo hiyo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Marco Chilya, yeye amesema kwamba yani jeshi la polisi la mkoa wa Ruvuma limesitisha mikutano yote iliyopangwa kufanya na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio. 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 Mkoani humo sasa.
Yes, ya ikiwamo kwa kuhitimisha ziara ya siku 6 ya viongozi wakuu wa chama hiko kilichopangwa kufanyika leo, ambapo leo Chadema ilipangwa kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa Matalawe ikiwa ni sehemu ya kuhitimisha ziara ya siku 6 ya viongozi wakuu wakinadi ajenda yao ya no reform no election katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.
No elections. Mambo yanazidi kupamba moto.
Mm.
Yoyote ni ndani ya Tanzania. Kwa hiyo msikilizaji wa Radio Sauti FM, tukwambie tu kwamba bado mambo yanazidi kupamba moto, lakini huko mitandaoni mambo yameweza kupamba moto kama ilivyo ada. Lakini tukiangalia pia hapa maoni ya wanamitandao huko wakizungumza juu ya hili, anasema Anasema huyu anaitwa Kevin Athman. Anasema siku mwanangu aniambie baba nataka niwe polisi au CCM, I say namtia panga la shingo. Anasema namtia mwanae panga la shingo, lakini hapana, isiwe hivyo. Kila mmoja na uamuzi wa kuchagua kipi anachokipenda.
Kila mmoja kweli kabisa.
Na uwaga kuna ile nyingine, mtoto Mungu kamjalia kafaulu kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 na 6, unaweza kumpangia kasome kitu fulani. Mtoto Mungu kamjalia kafaulu kidato cha 6 kwenda chuo kikuu, unampangia nenda kasome kitu fulani.
Na mara nyingi unaangalia ni ndoto za wazazi wengi, anakwambia nenda kasome sayansi.
Inakuwa sio Sawa sawa, lakini mwache mtoto achague anachokipenda. Lakini huyu anasema hii yote ni kunyong'onyesha upinzani, ila Tanzania anaachia pale na emoji za kulia. Huyu mwingine anaitwa Negro_TZ12 anasema hii kichwa kitawasumbua sana chama tawala kwa sasa, ila kitatulia siku kikishika dola au mumalizie kwa kumshoot, ila mkimshoot hata kufa bali ataendelea kusumbua mpaka kieleweke ama mpaka ashike dola. Sawa sawa. Huyu anaitwa binti underscore Kanja anasema hii nchi ikitaka kukosa amani au basi kila mtu apambane kivyake, na ndio upambane kivyako sasa. Hayo ni maoni ya huko mitandaoni mwana Sauti FM. Na kupitia simu namba 0742 12 40 21, msikilizaji endelea kutuma rafa yako hapo, na muda ukifika sisi tutakuja kudurusu kama ilivyo ada hapa, msikilizaji wa Radio Sauti FM. Wewe hebu njoo nisaidie hapa kutafuta wimbo. Na sasa hapa Brenda, mimi nikwambie tu kwamba kazi bado inaendelea.
Kazi bado inaendelea. Tulianza na hapa kazi tu, lakini sasa hivi kazi bado inaendelea.
Kazi inaendelea. Sawa sawa, kazi inaendelea.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kama Radio Sauti FM 96.1, Twitter, Instagram au YouTube, au kwa jina lingine Twitter X tunapatikana kama Sauti Digital.
Sawa sawa, hiyo ni kauli ya kwake Brenda. Na hapa sasa twende tukaangazie habari ama taarifa ya 4 iliyojiri huko mitandaoni. Hii taarifa inaambiwa waanzisha usafiri wa baiskeli jijini Dar es Salaam. Na nauli zake sasa ni shilingi 500 mpaka 1000.
Nauli za daladala
Ehe. Hapo hiyo 500 ukute kuna sehemu unafikia kwa 400 ndugu yangu.
kwa 400 kwenye baiskeli, kwenye daladala na kwenye
400. Daladala. Nilivyokutajia, ngoja kwanza. Nilivyotaja hapa nauli za baiskeli, ukasema ni nauli ya daladala. Sawa, na ndio maana nikakwambiaje kuna sehemu nyingine hapo utafika kwa 400, lakini ndio unafika kwa shilingi 400.
400 daladala sasa hivi. Daladala sasa hivi ukiangalia, ushawahi kupanda daladala ukalipa shilingi 400? Ni wapi na ni lini?
Utaki au?
Ah, sitaki, hamna.
Sema unachokizungumza ni sahihi. Ile baada ya mabadiliko ya bei za daladala, baada ya ongezeko la mafuta kipindi kile, ndio ilipoongezeka shilingi 100 na kuwa shilingi 400 ambazo zilikuwa zikisaidia watu.
Yes. Yeah.
Umepelea shilingi 100 unapata usafiri mpaka kituo ambacho nenda.
Lakini hiyo 400 labda ni kwa wanafunzi wawili, kwa sababu mwanafunzi ni shilingi 200.
Hapo sasa kwa umeamua kujiongeza, sawa. Naam, msikilizaji wa Radio Sauti FM, nikwambie tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kukufikishia kile ambacho unapaswa kukisikia. Mimi pamoja naye Brenda Nancy Nalinga, msikilizaji wa Radio Sauti FM.